MZARAMO, mchezo umeonaje leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, jamaa walikuja walituheshimu kwa sababu wamejua kabisa huku walipokuja, ujue walikuwa wameshafikia hatua wamekata tamaa, ndio maana walishindwa kufunguka, na light kama wangefunguka leo wangefungwa mengi. Ina maana wamekuja wametuheshimu, na sisi kama unavyojua tarehe 23 tuna jambo letu Kidile Mwali kama kawaida, ambayo tunataka tutoe mwali. Sasa huwezi kupambana sana kutokana na wachezaji wanaweza kuumia. Kwa hiyo sie kwa kuwa walijiheshimu na sie tukawachezea na heshima ili wakapande dege lao la jeshi warudi kwao kwao huko, na sisi tuwe tayari tuwe miongoni mwa kusainiwa ya ile cheki ya bilioni 2, tuendelee na safari nyingine.
Wanasema ni vibonde bwana wale.
Sisi kila tunayocheza naye lazima watasema vibonde, kwa sababu umesikia hata tulivyocheza nao wakasema sijui Namungo ilikuwa nini na nini, wamesahau wale wachezaji 8 wa kikosi cha kwanza wameambiwa wana corona. Kwa hiyo kila tutakayocheza nayo sio vibonde, lakini wao wanaocheza nao wamecheza mpaka zarani. Baadhi ya kiongozi wa uwekezaji wa kamari alidiriki kusema hawa wangecheza na wenzetu wangeshinda. Kwa hiyo ina maana sisi tunasema tu kwamba Zalani alikuwa mzuri kuliko huyu. Kwa hiyo wao wapo, lakini sisi tunawasubiria. Unajua sisi leo kabisa nikwambie, tulikuwa kwenye benchi tunasubiri kuingia kwa daktari. Tumeingia kwa ajili ya ushauri na saa, lakini wenzetu sasa hivi wapo kwenye wheelchair wanasubiri kuingia kwenye upasuaji. Kwa hiyo ina maana mapigo yao ya moyo yako juu, kwa hiyo hawajajua watakufa au operation itakuwa salama. Kwa hiyo huu ndio utofauti wa Simba. Timu zote mbili unazoziona zinaemea juu juu, tunawasubiria baadaye hivyo. Lakini pia wajue wakidondoka kule, wakija huku wakipakiwa na TP Mazembe tu ndo bye bye. Kwa hiyo tutabaki wenyewe wa kimataifa, tutaendelea kumbeba chizi pamoja, tunachafuka.
Kawaida kutinga makundi.
Makundi sendo tumeshafika, na kawaida kila siku kwenye mashindano haya tunafuzu. Tulikosea ile moja tuna UD Songo basi, lakini zingine zote kama tutakosa klabu bingwa basi tulirudi shirikisho kwa bahati mbaya. Lakini tunavyokwenda huko kwenye makundi, naamini kabisa wale majiant wote wanamkimbia Simba wasiwe kwenye kundi hilo. Naamini kila anaona nini, kwa sababu wanajua ukifika hapa 9 lazima kila mtu akija hapa 3 anapata. Kwa hiyo tukiwa na 9 ni msingi mkubwa wa kwenda hatua nyingine ya robo finali, ambapo sasa hivi Simba hii unayoiona tukikutana na mtu hata nyumbani kwake sio ile Simba ya kufungwa 5. Kwake aidha atapata draw au tutamfunga.
Kwa namna ambavyo natazama Simba sasa hivi competition yao na vilabu vingine Afrika ambavyo vimefanikiwa kufuzu hatua ya makundi, unadhani Simba itakuwa na nafasi gani?
Sisi malengo yetu sasa hivi huko kote tumeshatoka, tumekosea, lakini malengo yetu tunayataka yale yale, kwa sababu robo finali lazima tufike, Mungu akijalia. Lakini kuingia tunahitaji twende nusu finali, ikiwezekana finali, kwa sababu ile tulitoka kwenye hatua kidogo tu, na light kama tungeingia ile lile kombe tungelibeba kabisa, kwa sababu hata yule mpinzani wetu tumecheza naye kwake na ametufunga kwa penalti. Kwa hiyo ina maana yeye yule aliyofuata kwenye nusu finali alikuwa ni mpapai. Kwa hiyo yule wa finali aliocheza finali ilikuwa tukamuumize. Kwa hiyo sie tunachotaka sasa hivi hatukupataka tena kule padogo, tunapataka huku pakubwa, kwa sababu ili unaniu ucheze klabu bingwa. Lakini sasa hivi leo baada ya mpira leo kuisha saa 6 ya usiku, saa 7 atatokea yule mtu aliosema chini kule kwa ridhaa, atapaona bora, kwa sababu siku zote unapokosa hela ya nyama mchicha utausifia mtamu.
Raha ya Watanzania wengi ni kutamani au kuona timu nyingi za Tanzania zinashiriki ligi ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi mbalimbali. Mashabiki wa Simba, hii kwenu mmeichukuaje? Mnawaombea wenzenu washinde?
Kuwaombea hatuwezi kuwaombea kwa sababu hawataki kujifunza kwetu. Wangekuwa wanajifunza kwetu basi tungewaombea, lakini hata ukiwaombea wale hawawezekani. Ubongo Salani alikuwa mzuri kuliko huyu. Kwa hiyo wao wapo, lakini sisi tunawasubiria. Unajua sisi leo kabisa nikwambie, tulikuwa kwenye benchi tunasubiri kuingia kwa daktari. Tumeingia kwa ajili ya ushauri na saa. Lakini wenzetu sasa hivi wapo kwenye wheelchair wanasubiri kuingia kwenye upasuaji. Kwa hiyo ina maana mapigo yao ya moyo yako juu. Kwa hiyo hawajajua watakufa au operation itakuwa salama. Kwa hiyo huu ndio utofauti wa Simba. Timu zote mbili unazoziona zinaemea juu juu, tunawasubiria baadaye hivyo. Lakini pia wajue wakidondoka kule, wakija huku wakipakiwa na TP Mazembe tu ndo bye bye. Kwa hiyo tutabaki wenyewe wa kimataifa, tutaendelea kumbeba chizi pamoja, tunachafuka.
Kawaida kutinga makundi.
Makundi sendo tumeshafika, na kawaida kila siku kwenye mashindano haya tunafuzu.
Tulikosea ile moja tuna UD Songo basi, lakini zingine zote kama tutakosa klabu bingwa basi tulirudi shirikisho kwa bahati mbaya. Lakini tunavyokwenda huko kwenye makundi, naamini kabisa wale majiant wote wanamkimbia Simba wasiwe kwenye kundi hilo. Naamini kila anaona nini, kwa sababu wanajua ukifika hapa tisa lazima kila